In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Anything in my life that limits me from this mystery,
Kila kitu maishani mwangu ambaye inanikosesha katika fumbo hili, ambaye inanidunisha katika fumbo hili,
that limits me from this mystery, that limits me from this that I don't know, that limits me from this blessing,
ambaye inanidunisha katika ile ambayo napitia, ambaye inanidunisha katika baraka hizi,
remove it in my life.
remove maishani mwangu, nioshe.
Wash me. I confess
Ninakiri
that Jesus, you are my Lord,
na kwamba Yesu ni Bwana wangu
and that you loved me enough that you came to save me.
na kwamba unanipenda kutosha kwamba ukaja kunisaidia.
I am here to partake in your promise.
Niko hapa kushiriki katika neema yako.
You said we may do this in remembrance of the sacrifice that you gave.
Sema tupate kutenda hivi katika kumbukumbu ya dhabihu ambayo ulikufa.
As I partake of this, Heavenly Father, remember me and my generation.
Wakati nachukua hii, Baba Mungu, kumbuke mimi na kizazi changu.
As I partake of this, remember my life.
Wakati nashiriki hili, kumbuka maisha yangu.
You remembered Moses.
Ulimkumbuka Musa, ulimtambua Musa katika njia yako mwenyewe,
You located Moses in your own way. You rescued Moses.
ulimwokoa Musa.
As I partake of this, send your rescue team.
Wakati nashiriki hili, tuma kikundi chako cha wokovu,
Send the king's daughter.
tuma binti ya mfalme, tuma yeyote
Send anyone that your purpose to minister to me.
ambao umekusudia nihudumie,
Send even my spiritual father to speak a word over my life, that my life may change.
tuma hata babangu wa kiroho zungumza neno juu ya maisha yangu, ili maisha yangu ibadilike.
And all the honor and glory, I shall return them back to you.
Wote na heshima nitarejesha kwako.
Say, Holy Spirit, help me to understand how the blood was shed.
Sema Roho Mtakatifu, nifunze kuelewa jinsi ambavyo damu ilimwagwa, nisaidie kuelewa
Help me to understand how Jesus left the throne, that I may no more suffer, that I may no more cry, that I may no more live under a curse.
jinsi Yesu alivyotoka ili nipate ili nipate kulia, nipate kuishi tena chini ya laana.
Today, today, every curse in my life, today, today, what killed my mother, what killed my father, will not kill me.
Leo leo kila laana maishani mwangu, leo leo ulioua mama baba hakitaniua.
There is a common disease in the lineage of my family.
Kuna ugonjwa katika kizazi cha
There is what we are suffering from.
kuna ile ambayo
Oh God of heaven, open my eyes to understand.
Mungu wa mbinguni, fungua macho yangu kuelewa, nipe ufunuo ya kwamba
Give me a revelation that your blood carried the life of God.
beba uzima damu yako ileta uzima katika maisha ya waumini.
Your blood brought life in the life of the believers. As I partake of this, renew my mind.
Wakati nashiriki katika akili yangu ugeuze akili yangu na ufute chochote katika wazo langu, katika roho yangu ambayo inaweza kudumisha katika fumbo katika meza ya Bwana.
Renew my mind. Erase anything in my mind, in my spirit, that may limit me from this mystery of the Lord's table. Say, God of heaven, you gave me this table to remember what you did over my life.
Sema Mungu wa mbinguni, ulinipa meza hii kumbuka kile ulichofanya maishani mwangu.
You went to the cross and you went to the grave, and the grave remained empty.
Ulienda msalabani na ukaenda kaburini, na kaburi likabali,
That today, oh God, my life may turn.
na kwamba leo Mungu maisha yangu ipate Naomba kwa jina la Yesu, baada ya kujifunza nitauishwa, nitapata kustawi, nitakuwa mwenye nguvu, nitakuwa na sitaona
I pray in the name of Jesus. After this meal, I will be refreshed. I will be nourished. I will be strong. I will have hope. I will not see the limitations in my life.
vizuizi maishani mwangu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are never limited.
Hujawahi dumishwa katika huduma.
In ministry, I want to see you.
Nataka nikuone katika jamii yangu, nataka nikuone katika afya, nataka nikuone.
In my family, I want to see you. In my health, I want to see you. There is nothing that is impossible with you.
Hakuna kitu hakiwezekani na Mungu wa mbinguni
Oh God of heaven, you said we do this.
ulisema tutende.
Oh God of heaven, we are now doing it.
Mungu wa mbinguni, tunaifanya sasa.
Oh God of heaven, where are you in this?
Mungu wa mbinguni, wapi?
Oh God of heaven, how can I die after taking this?
Mungu wa mbinguni, naweza kufa baada ya kushika.
Oh God of heaven, how can pressure be after this?
Mungu wa mbinguni, naweza kuwaje Mungu
Oh God of heaven, oh God of heaven, where are you when cancer is attacking me?
Mungu wakati Mungu
Oh God of heaven, I cannot take this
Tusaidie kushiriki katika tu uwepo wako.
only in your presence. Help us to take this only with your understanding.
Tusaidie tukiwa tuna
Help us to take this only with the grace that is sufficient.
tushiriki tukiwa tuna neema yetu toshayo.
Help us to partake of this, that our lives will not be limited again.
Ili maisha yetu isipate kudunishwa tena.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, thank you, Lord.
Asante, asante Roho.
You never gave this direction
Haukutoa mwelekeo huu
without anything meaningful in it.
bila kitu ambacho kina maana ndani yake.
You never discharged this authority at the beginning of your ministry.
Haukutoa mamlaka hii katika mwanzo wa huduma wako.
It was time when the disciples had matured.
Ilikuwa ni wakati ambao wanafunzi walikuwa wamekomaa.
I have taught your children never to give up in anything that surrounds them.
Nimefunza watoto wako wasikate tamaa kwa chochote ambacho kinawazingira.
We have shared deeply into the word that you put in my spirit today.
Tumeshiriki kwa neno ambalo uliweka rohoni mwangu leo, na hakika tunaweza kiri kwamba wakati wa shiriki hakuna msaada mtu na, lakini msaada wangu unakuja.
And surely we can confess that as we partake of this, nobody's help is coming, but my help is coming. Somebody put your hand on your chest and say, my help is coming. Say, my life will never be the same again.
Sema maisha yangu itakuwa jinsi ilivyo.
Say, God, remove anything, remove, remove anything.
Sema ee Mungu, ondoa chochote, hata neno ambalo nilizungumza ambaye nageuka kinyume, yaondoe.
Even the words I spoke that are turning against me, nullify them. I need a blessing today.
Nahitaji baraka.
Oh God of heaven, I cannot share your body.
Ee Mungu wa mbinguni, siwezi shiriki utukufu wako.
You cannot give me your body to eat, and I remain stressed.
Hauwezi nipa mwili wako nile na nibaki nikiwa
You cannot give me your body to eat, and you cannot give me the cup to share, and I remain like this.
usiwezi na ukose na usinipe na nibaki hivi.
My story must change.
Hadithi yangu lazima ibadilike.
My story must change.
Hadithi yangu lazima ibadilike.
My story must change.
Hadithi yangu lazima ibadilike.
Lift your hands. Say, God, I need strength to walk this race of faith.
Nahitaji nguvu kutembea safari ya imani.
Say, Lord, I need strength to make this journey of faith. Say, Lord, I need strength to finish this life strong. Say, God, I need strength to live the life I live. In the name of Jesus. Say, as I take this, there is nothing stopping me. There is nothing standing between me and you. There is nothing that will change my story. Only your word. In Jesus' name. Say, Lord Jesus, in our midst, there will be no barren woman. Say, Lord, as we partake of this, in our midst, we shall be fruitful. Say, oh God of heaven, in our midst, as we share into this, the life that was in you is dangerously coming into me. The world will know me. The nations will know me. That indeed you called me. In the name of Jesus. Somebody say amen.
Amen.
You have faith in God? Do you have faith in God? Are you blessed? Are you ready to take it? I have prepared you well. Did you hear from God? Expect your miracle.
Tarajia muujiza wako.
Expect your miracle.
Tarajia muujiza wako.
Expect your miracle.
Tarajia muujiza wako.
Come forth, come in. You want to see this miracle, isn't it?
Nataka kuona muujiza huu.
Father, in Jesus' name.
Baba, kwa jina la Yesu.
It is only you.
Ni wewe tu.
It is only you.
Ni wewe tu.
You prepared me for this service.
Uliniandaa kwa sababu ya huduma huu.
For your own glory.
Kwa utukufu wako mwenyewe.
Let this woman
Wacha mwanamke huyu
cry the last now.
aliye ya mwisho sasa.
Let this woman
Wacha mwanamke huyu
feel the last pain now.
ahisi uchungu wa mwisho sasa.
And let this baby be located.
Na wacha mtoto huyu apate kutambulika.
I call you, baby.
Na kuita wewe mtoto.
Others have been destroyed, but you will live.
Wengine wameangamizwa, lakini wewe utaishi.
I call you, baby.
Na kuita mtoto,
Your time is over.
watoto wako wakati wako umekwisha.
I call you, baby.
Na kuita mtoto,
Darkness that surrounds you is over.
kiza ambacho kimekuwa kikikuita Mtoto,
I call you, baby. Make your way out now.
toka sasa nje.
I call you, baby.
Nakuita mtoto,
Your time is over.
wakati wako umekwisha.
It is time to leave the riverbank.
Wakati wa
Leave the riverbank now.
toka kando ya mto sasa.
Leave the riverbank now.
Toka kando ya mto sasa.
Leave the riverbank now.
Toka kando ya mto sasa.
Leave the dangerous place now.
Toka mahali hatari sasa.
Leave where crocodiles are now.
Toka mahali mamba wapo sasa.
Leave where mosquitoes are now.
Toka mahali mbwa wapo.
I have sent you a help.
Nimetuma msaada wako na nje kwa jina la Yesu.
And out in the name of Jesus. And enter the palace.
Ingia katika kasri ya Mungu.
Enter God's glory.
Ingia utukufu wa Mungu.
Enter God's plan.
Ingia mipango ya Mungu.
Enter into the will of God.
Ingia katika mapenzi ya Mungu.
Woman, the Lord is giving you strength.
Mwanamke, Mungu anakupa nguvu.
Woman, the Lord is helping you now.
Mwanamke, Mungu anakusaidia sasa.
Woman, even before they know.
Hata kabla utambue.
Woman, even before they read the history again.
Hata kabla watambue.
Woman, even before they understand what is happening.
Hata kabla utende kile gani.
God is already there.
Mungu tayari ako pale.
In Jesus' name. In Jesus' name. Baby, I call you. I have heard your cry.
Nimesikia kilio chako.
Baby, I call you.
Mtoto nakuita.
I have heard your anointed cry.
Nimesikia kilio chako na
Baby, I call you.
mtoto nakuita.
I have seen your problems.
Naona tatizo lako.
Baby, I have seen you where you are.
Mtoto, nimeona ulipo.
And I have sent my help
Na nimetuma msaada wangu
to the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
We thank you.
Tunakushukuru.
Spirit of God, take over.
Roho Mtakatifu chukua usukani.
Spirit of God, take over.
Roho Mtakatifu chukua usukani.
Spirit of God, take over.
Roho Mtakatifu chukua usukani.
Spirit of God, take over.
Roho wa Mungu chukua usukani.
May this miracle come. May your power come down. May you receive all the honor and glory. May it be according to your will. Not later, not later, oh God. My miracle is now. My miracle is now. My miracle is now. My miracle is now. In Jesus' name. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
We are so many.
Tuko tayari?
I just want Patron to help me.
Nataka patron nisaidie.
Just stand here with a plate. Now, move around. We'll do it just 20 minutes, we'll have finished. Okay?
Dakika 20 tutakuwa tumemaliza.
So come, just take and then go back and stand there.
Kuja uchukue na urudi uketi pale.
Don't crowd. Come one, take, go back.
Kuja moja, chukua, rudi.
Mama Jael, wait, wait. You should have broken them to pieces. Yeah, let's just use them. It's okay. Come. As you are holding it, pray.
Wakati unashikilia omba.
Oh. Let me get that ministry.
Umechoka? I knew why you didn't take the bread and the cup, okay? You have prayed. I want you to come back and take your cup. I thought of take your cup and don't be in a hurry, okay? You wait. Come and take the cup and you wait. Are the cups enough?
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana wa Mungu. Unaweza.
Wait, wait. Wait. Don't bring our children first. Okay? Don't serve the children first.
Usiwape watoto kwanza. Unaweza Bwana wa Mungu. Unaweza.
Unaweza,
Unaweza
Bwana wa Mungu.
Unaweza Baba. Unaweza. Unaweza. Unaweza Bwana wa Mungu. Wewe peke yako. Unaweza. Unaweza Bwana wa Mungu.
Return them behind.
Unaweza Baba. Unaweza. Unaweza. Baba. Unaweza Bwana wa
Keep off our children from this.
Ya kwamba ni watenge watoto wetu na hili.
And I will spare my time to sit with the teacher.
Na nitapata wakati wa kukaa na walimu.
I will take one of us also to go there so that we do some small teachings also, just to bring understanding, so that they don't share into this blindly.
Nitapeleka pia mmoja wetu kule ili tufanye mafunzo pale madogo, kuleta tu kuelewa, ili wasishiriki hili kipofu.
Is it okay?
Sawa?
Next week, okay?
Juma ijayo
Then I'll do it for them here. We'll call them here Sunday, okay?
nitafanya kwa ajili yao hapa, tutawaita hapa Jumapili
And do it after some stretch of teaching.
baada ya kunyoka kwa mafunzo.
We can simplify these teachings to their age.
Tunaweza fanya mafunzo haya yawe mepesi katika kiwango chao.
If they are learning playgroup, what are they learning? How to kuchora machokorio, you know those things, coloring, and they do it, okay?
Wanafanya naamini
I think and believe we can simplify these teachings.
tunafanya mafunzo haya yawe mepesi.
I want to make that effort.
Nataka nifanye jukumu hilo hiyo,
Okay? They can understand something about this.
wanaelewa kitu kuhusu hili,
Kidogo tu, si ndio? So that when they come, I want them to believe something.
ili wakija nataka waamini kitu.
Kidogo tu. We are not in a hurry to take this.
Hatuko na haraka kuchukua hii.
Is there any hurry?
Je, kuna haraka?
So if we find it, because this grace is okay, it's sufficient.
Kama tutapata kwa kuwa neema yake yatosha.
Next week we find either me, the teacher, we find some lessons, small, simplified, that they may understand what happened.
Juma ijayo tutapata nafasi ya kuwafunza mafunzo madogo kuelewa nini ambacho kimetendeka.
Jesus came, the way he took to the cross, to the grave, and back to the Father.
Yesu alikuja, njia ambayo alichukua msalaba, alafu kaburini na kurudi kwa Baba.
And that is all we are remembering.
Na hiyo ndiyo ambayo tunakumbuka.
Then we can, I can, and I know you can, guide them on a few issues according to their age, so that they can grow up knowing why this is taken.
Na najua nita na pia unaweza kuelekeza kwa mambo kadhaa kulingana na umri wao, ili kwamba wakuwa wakijua kwa nini inafanyika, ili tusifanye katika upofu.
Lest we just do it blindly like that. We are not pleasing them, isn't it?
Hatuwapendezi.
Is that okay?
Iko sawa?
So next week, we still have the same Mama Jen, but for our children.
Juma ijayo bado tuko na hilo, lakini kwa watoto wetu tutaita hapa, nitawaombea
We'll call them here, I'll pray for them, and then we'll take this together with them.
na tutashiriki pamoja, ili tusiwe na haraka kushiriki.
So that we are not in a hurry to please anybody. I said the only thing we can go and eat easily ni matanga, harusi, koito, hizo hizo ukipata rarua. Lakini when you go somewhere and you find these things happening, don't rush there unless it is in your altar.
Usikimbie pale, pengine kama ni kwa madhabahu yako.
Okay? I've prepared you since morning, isn't it?
Nimeandaa tangu asubuhi,
We have talked, talked, and I now understand.
nimezungumza kuzungumza sasa hivi naelewa.
And I pray to God as we do this.
Ninaomba kwa Mungu wakati tunafanya hivi,
Francis Mutuku, I'm really remembering you.
Francis Mutuku nakukumbuka.
And if you read the scripture, he took this and he lifted up and he gave thanks.
Na kusoma maandiko, nachukua hii na kainua na katoa shukrani.
I want to thank God for you.
Nataka shukuru Mungu kwa ajili yako.
As you are lifting this and thanking God before you take it, I want to remember you. I want to remember Ben, Pastor Ben.
Nataka nikumbuke mchungaji Ben.
I remember when members left MTC and they went to your village.
Nakumbuka wakati washirika walitoka MTC na kaenda kijijini pako.
Mnaambiwa ni kwa mlima huko. Huko unawacha gari hapa chini, gari ikichoka mnawacha hapo chini. Those are the doings of God.
Hayo ni matendo ya Mungu.
So as you remember Christ, allow me to remember some of you have been gifts to me
Wakati tunakumbuka Kristo, wengine wenyu ambao mmekuwa vipawa kwangu kwa sababu ya Mungu.
because of God. This young girl here, a great gift, okay?
Msichana mdogo hapo, kipawa kikubwa.
Our patron here. I want to remember God.
Pato nataka nikumbuke Mungu.
I want to remember her.
Nataka
The strength she has put in this ministry.
nguvu ambayo ameweka katika huduma huu.
As we remember the sacrifice Jesus gave,
Wakati tunakumbuka dhabihu ambayo Yesu alitoa.
I want to remember this young girl. She comes from all the forests in Turbo.
Nataka nikumbuke msichana huyu mdogo anatoka kule msituni kule Tarbo.
And it's a sacrifice for her to be in the service.
Ni dhabihu kwa yeye kuwa katika ibada.
Sometimes I feel like calling you and telling you, Patron, leo usikuje.
Wakati mwingine nahisi kana kwamba nikupigie nikwambie usikuje leo.
Because I realize mahali anatoka ni mbali. But it's a sacrifice.
Ni dhabihu.
What Mama Jael does in church, I have to remember you.
Ile ambayo Mama Jela anafanya kanisani. Lazima nikukumbuke.
Mama Lorna, I must remember you.
Mama Lona lazima nikukumbuke.
Mama Lucy, and all of you.
Mama Lucy na nyinyi wote.
That fat girl,
Huyo msichana mnene.
nowadays you are
Huyo ni mkuu mnene.
fat.
Leo
We shared so many things. It has been a long journey, okay?
katika safari refu.
Today, will it be bad if I remember you, how you were and how you have come, and I tell God, thank you?
Leo, je, itakuwa bado kama nitawakumbuka na jinsi mlikuwa na jinsi ambavyo mmekuja? Na naambia Mungu asante.
I want to do it. Pastor David, Mama who, our Sunday school teacher.
Mchungaji David, mwalimu wetu wa Sunday School,
It's Mama who? Mama? Mama? Mama Lynette, a long way. And all of you.
na nyinyi nyote,
It has been a great, great journey.
imekuwa safari kubwa.
Mr. and Mrs. Dome,
Bwana na Bi Dome, sawa,
okay? Who nowadays, tukiwa na harusi hatuna shida. Hatuendi kuombaomba mababa huko nje. Okay? I have to remember the sacrifice.
lazima nikumbuke dhabihu, sawa.
Okay? I have to remember those who went to Uganda.
Nataka nishukuru walienda Uganda, hiyo kikundi ambayo ilienda Uganda,
Ile team ilienda Uganda ile. I have to remember you. It is not in vain.
lazima niwakumbuke, si bure.
Uliamka asubuhi ya Juma. Eh? Uganda. Kwenda kuomba msichana. Hata kama tuoni, tulifanyia Mungu kazi. Waganda, I can't forget you. Tumetoka mbali.
Siwezi kusahau Waganda,
Si ndio? The other people I must remember kina Mama Bozi. Where are they? I have to remember those girls.
lazima niwakumbuke
Go and tell them we had a Holy Communion and the pastor was just remembering you and thanking God for you. Mama Kendi, where's Mama Kendi? Where is Bernard Wangila? Where is our Sunday school teachers? I have to remember all of you. Lynette, shikilia tu hapo.
na wakumbuka nyote.
Sawa. God will erase the rest of the things.
Mungu atafuta mengine yote.
Know where you are standing, know what you are doing, and be aggressive towards God.
Jua mahali ambapo unasimama, kile ambacho unafanya, na utende kwa juhudi kuelekea kwa Mungu, atakutambua.
He will locate you. Your help is coming.
Msaada wako unakuja.
So as we do this, I remember all of you.
Wakati unafanya hivi, nakumbuka nyinyi nyote.
The Super 40, okay?
Super 40, sawa.
Was there Super 20? Super 10? All those, okay? Another one came, the one for 5,000, was that? It was called? We have had a journey to where we are, isn't it?
Tumekuwa na safari kufikia mahali tulipo.
At such a time as we remember the Lord, as your spiritual father, also remember the efforts you have put in ministry.
Wakati kama wakati wa kumbuka Bwana, pia kama baba wa kiroho nakumbuka juhudi ambayo mmeweka katika huduma.
Eric, you're a gift to me if you talk to me.
Eric, ni kipawa kwangu,
Yeah. I'm saying it from my heart.
nasema kutoka moyoni, niwe naomba ama siombi, nimekuombea.
Whether I am praying or not, I will pray for you. Okay? Whether I'm praying or not, I will pray for you.
Nikuwe naomba ama siombi, nitakuombea.
You're a great gift to me.
Wewe ni kipawa kikubwa kwangu.
Adeni. Where's this short girl? The shortest in the ministry. Nowadays you're not short. Not Mary. Mary is not short. There is another one. Where is the other one? With a big voice. Come. Walikuja wakati niliachwa. Kulikuwa na mwimbaji hapa, akanihepa. Sawa? Akaenda. Kukaa kidogo nikaona huyu ametokea. Akafeel gap ingine tu hapo. Isn't it? Si tunashukuru Mungu. Nina sababu ya kushiriki meza ya Bwana. So isiwe tu hivyo. Remember the things Mungu amekufanyia. Okay? Zinazofanya umuite kuwa nani? Mungu. Nikikumbuka huyo msichana huyo, naona nani? Mungu. Mercy Mwangi. Siku hizi instruments zimeanza ku sawa. Mungu anakutafuta tu. Anakutafuta. Msaada wako unakuja. So all of you, I have in my heart.
Nyinyi nyote mmekuwa moyoni mwangu.
As we remember Jesus, I'm also remembering your labor that is not in vain.
Wakati tunamkumbuka Mungu Yesu, pia nakumbuka juhudi zenyu ambazo si za bure.
The Sunday school teachers, where is Carol?
Walimu wa Sunday school, uko wapi Karo?
Carol is around? Lynette? Where is Kate? All of you, what you are doing, I remember you.
Na wakumbukeni, mko moyoni mwangu,
You are in my heart. Because when I talk ministry, I talk about you.
kwa sababu wakati nazungumza huduma nazungumza kuhusu.
Please share the bread,
Tafadhali shiriki mkate,
share the cup.
shiriki kombe.
No, God loves you.
Jua Mungu anawapenda
And you are not failing here.
na haukosei hapa.
As you take it, receive strength.
Wakati unapokea, pokea nguvu, nguvu ndani mwako,
Strength inside you. And know and believe that what has destroyed others will not destroy.
na ujue na uamini kile ambacho kimeangamiza wengine hakitakuangamiza.
This is the best church where I know I should be in.
Hii ni kanisa nzuri, mahali ambapo najua ninatakiwa niwe, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. So take your bread.
Chukua mkate wako
And I will Read from 1 Corinthians chapter number
Na nitasoma kuanzia Wakorintho wa kwanza sura ikiwa ni ya 11
11 and verse number 23.
mstari wa 23.
The Bible says, the teachings I gave you is the same that I received from the Lord.
Biblia inasema mafunzo niliyowapa ni yale ambayo nilipokea kutoka kwa Bwana.
I've walked through good teachings that should encourage all of us.
Nimepitia mafunzo mazuri ambayo lazima ikuwe inatia moyo kila mmoja wetu.
I didn't have them. I've also been just taught.
Sikuwa nayo, nilifunzwa tu, nimewapa.
I have given them to you. Okay? And the Bible says on that night,
Na Biblia inasema usiku ule,
okay,
sawa,
he took bread.
alichukua mkate,
Take your bread, the piece you have on your right hand.
kipande ambacho uko nacho katika mkono wako wa kuume.
And I said, this doesn't have life.
Nasema hii haina uzima,
And the life of the body is in the blood.
na uzima ya nyama iko katika damu.
I thought he should have just given them bread or his body, and that would be enough. Okay? So on that night, he took bread and he gave thanks for it.
Usiku ule alichukua mkate akashukuru,
And in the usual way, like he lifted up the loaves,
kama jinsi alivyokuwa anatenda, akiinua mkate, nainua
I lift this up and I thank God for all of you.
hii yangu juu, na nashukuru Mungu kwa ajili yenu nyote.
Patron, I lift you before the Lord always.
Patron na kuinua mbele za Bwana kila wakati.
Pastor Ben, Mama Lucy, Francis Mutuku, I wish I could mention all your names.
Mchungaji Ben, Mama Lucy, Francis Mtuku, natamani ningetaja majina yenu wote.
I thank God for you.
Nashukuru Mungu kwa ajili yenu.
And he thanked his Father in heaven.
Akashukuru babake wa mbinguni,
He gave thanks for it.
akashukuru.
And then he divided the bread and said,
Akagawanya mkate na kusema,
because he broke it into small pieces,
kwa sababu alivunja katika vipande vidogo
enough for everyone.
ambayo ingetosha kila mmoja.
I believe everyone with understanding you have this.
Na naamini kila mmoja aliye na kuelewa ako na ile.
And after giving thanks, he divided the bread and said,
Na baada ya kutoa shukrani akagawanya mkate na kusema,
I remember what we are about to do brought an uproar.
kumbuka hii ambayo tunataka kutenda ilileta mabishano.
They at a point said, how can this man give us his body to eat?
Wakati mmoja walisema, itakuwaje mtu atupe mwili wake tule?
So what we are about to do is mysterious.
Ile ambayo unataka kutenda ni jambo ambalo sio kawaida, hawaelewi
They don't understand how this will bring peace to you, how this will destroy cancer,
jinsi ambavyo itakuletea amani, jinsi ambavyo itaangamiza saratani,
how this will remove the curse in you, how this will open a door for you.
jinsi ambavyo itaondoa laana, jinsi ambavyo itafungua malango kwa ajili yako.
And they give an uproar. But he said to everyone who was there, these were the believers, people who followed him.
Wakaanza kuleta ubishi, lakini akaambia kila mmoja aliye pale, hawa walikuwa waumini, watu ambao walimfuata.
He told them, this is my body.
Akawaambia, huu ni mwili wangu,
It is for you.
ni kwa ajili yenu,
Eat this
ileni,
in remembrance of me.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Other version says, eat this to remember me.
Wengine anasema kula hii ili mpate kunikumbuka.
You can only remember somebody
Unaweza kumbuka tu mtu
by his acts, what he did.
katika matendo yake, kile ambacho alifanya.
You don't remember people with things, okay?
Na ukumbuke watu na vitu, nini ambao unafanya.
What you do will make me remember. So he said, do this to remember me.
Na anasema fanya hivi kwa kunikumbuka.
As we partake of this, he's a miracle working God.
Wakati wa shiriki hili, yeye ni Mungu atendaye miujiza.
Every time you are in More Than Conquerors, expect a miracle.
Kila wakati ukiwa kwa zaidi ya washindi, tarajia Mungu.
Every time you are here, expect elevation.
Kila wakati ukiwa hapa, tarajia kuinuliwa.
Every time you become here, expect your help is coming.
Kila wakati ukija hapa, tarajia afya yako inakuja.
So we remember Jesus as we take this. We are remembering power. We are remembering blind eyes that were opened.
Wakati tunakumbuka Yesu tukichukua, tunakumbuka nguvu, tunakumbuka macho yaliyopofuka yaliyofunguka, tunakumbuka mtoto aliyefufua,
We remember the child he resurrected. We remember The healing he brought to the woman with the issue of blood.
Tunakumbuka uponyaji aliyempa mwanamke aliyekuwa na tatizo la damu.
We remember how he lifted bread and fish, and they were multiplied, and 5,000, 4,000 men ate, and 12 baskets were carried home.
Tunakumbuka alivyoinua samaki na mkate na watu 4,000, 5,000 wakakula na mingine akapelekwa nyumbani.
And I want to remind you, you will not lack.
Na nataka nikukumbushe kwamba hautakosa.
Take this, for this is my body.
Chukua hii, kwa kuwa ni mwili wangu.
Father, in Jesus' name, it is by your word, by your teachings and understanding that we partake of this in Jesus' name.
Baba, kwa jina la Yesu, ni kwa neno lako katika mafunzo yako na kuelewa ya kwamba tunashiriki hivi kwa jina la Yesu.
That which you have purposed that will happen when we take it, let it happen to every life here.
Kila ambacho umekusudia ambayo itatendeka wakati tutachukua, wacha itendeke kila uzima hapa.
We thank you for my own life. Thank you for my family.
Nakushukuru kwa sababu ya maisha yangu.
I remember all the promises.
Asante kwa sababu ya jamii yangu. Nakumbuka ahadi zote, nakumbuka agano, nakumbuka maneno ambayo ulinipa wakati nilianza huduma huu, wakati nilianza kazi hii, wakati ulianza, wakati ulikuja mahali hapa, ulisema utakuwa nami.
Remember the covenant. I remember the words you gave me when I started this ministry, when I started this work, when we started the push, when we came to this place, said you shall be with me. I remember your promise and your words and the covenant in between.
Nakumbuka ahadi yako na maneno yako na agano kati yetu.
We thank you. As we partake of this, let it be a blessing to us in Jesus' name.
Tunakushukuru. Wakati kiwe ni baraka kwetu kwa jina la Yesu.
And he allowed them to take it. So I want to allow you as I count 1, 2, 3, and you take it in Jesus' name.
Na nataka niwaruhusu mkihesabu 1 2 3 kuinywa.
1, 2, let the Holy Spirit fill you in Jesus' name. And that is the last count, 3.
Amen.
In the same way,
Katika hali hiyo pia, katika hali ile ile,
the same way, the same atmosphere, the same teachings, the same mood.
katika mazingira yale, katika mafunzo hayo na pia katika hali ile,
The Bible says in verse 25, in the same way, after they ate,
inasema kwamba baada ya kula Yesu akachukua mkombe, kikombe cha divai,
Jesus took the cup and the cup of wine. That is what you have in your hand.
nenda ambako nayo katika mkono wako, akakichukua na akasema,
He took it and he said, this cup represents the new agreement.
kikombe hiki ni agano jipya.
Okay?
Sawa?
He said this one represents the new agreement. Some books calls it covenant.
Kikombe hiki ni agano jipya.
Okay?
Sawa?
It represents the covenant.
Inasimama kwa sababu ya maagano.
And I want to encourage you, all of you, have a covenant with God.
Nataka niwatie moyo nyinyi nyote mko na agano.
When you see him, you remind him of the covenant.
Wakati tunamwona anamkumbusha agano.
So he says this cup represents the new agreement from God,
Anasema kikombe hichi kinasimama kwa sababu ya agano jipya kutoka kwa Mungu, ambayo inaanza na damu yangu, dhabihu,
which begins with my blood sacrifice. Blood sacrifice.
dhabihu ya damu yangu.
This cup represents the new agreement
Kikombe hichi kinasimama ni kwa ajili ya agano jipya
from God, which begins with my blood sacrifice.
kutoka kwa Mungu ambacho kinaanza na dhabihu ya damu yangu.
And he says to them, when you drink this, do it to remember me.
Na akawaambia, wakati unakunywa hii, tenda hiki kunikumbuka.
This means that every time you eat this bread and drink this cup,
Hii inamaanisha kila wakati utakula mkate huu na kukunywa kikombe hiki,
you are telling others about the Lord's death.
unaambia watu kuhusu kifo cha Bwana.
Underline these words later on if you have your Bible.
Utaandika, weka mstari chini ya maneno haya wakati utakuwa na kitu ya Biblia yako
Until he comes again.
mpaka atakapokuja tena.
This is not the last time we are doing this.
Hii si mara mwisho tunafanya hivi,
We will take it again.
tutachukua tena.
But go and tell people about his death.
Lakini naenda kuambia watu kuhusu kifo chake,
How about his love.
jinsi ambavyo upendo wake,
The life of the body
uzima wa mwili
comes from the blood.
unatokea damuni.
Leviticus chapter number 7.
Katika Mambo ya Walawi 7.
As you share into this cup,
Wakati unashiriki kikombe hiki,
you have already taken the body, isn't it?
tayari umekula mwili.
As you partake of this cup,
Wakati unashiriki kikombe hiki, wacha uzima, uzima wa Mungu iwe ndani mwako kwa jina la Yesu.
let life, the life of God, be in you in Jesus' name. Sicknesses, bye-bye.
Magonjwa kwa heri.
Anything in your life
Chochote maishani mwako Ambayo haikukoma.
that never stopped Anything in your life that has kept on being there, even when we pray, this covenant will stand against it in Jesus' name.
Chochote maishani ambayo imeendelea kuwepo hata wakati tuliomba, agano hili litasimama kinyume nayo kwa jina la Yesu.
Those who have never seen the goodness of God,
Wale ambao hawajaiona wema wa Mungu, wacha baada hii upate kuishi katika wema wake.
may you after this live in His goodness. Those who have never experienced His healing, sickness after sickness, by this meal, divine health is your portion in Jesus' name.
Wale ambao hawajaona uponyaji wake, magonjwa baada ya magonjwa, kupitia chakula hichi, afya ya kiungu ni sehemu yako kwa jina la Yesu.
And he told them, as you take of this, remember me.
Na kwamba wakati tunashiriki hivi, nikumbuke.
As I share this, I remember your work.
Wakati nashiriki, nakumbuka kazi yako.
All you, your prayers, your encouragement you have given me.
Nyinyi nyote maombi kutia moyo ambao mmenipa,
Those who do ministry here with me, the praise and worship that meets even when I'm not there.
wale ambao wanafanya huduma nami, waimbaji ambao wanakutana hata wakati sipo, ni wakati wangu kuwakumbukeni, na sitawakumbuka bure, nitakumbuka kuzungumza maombi
It is my time to remember you. And I will not remember you in vain. I will remember speaking prayers for your lives, that you may be strong, that your star may shine again, and you may live a life of peace.
kwa maisha yenu, ili mupate kuwa wenye nguvu, ili nyota zenyu zing'ae tena na mpate kuishi maisha ya amani.
Wherever you go, may the nations identify with you.
Popote ambapo mnaenda, wacha mataifa yajitambulishe nanyi, na hata wakati yanakupinga, hata wakati wanawatendea vibaya, kuna agano kwa hiyo ambayo tunafanya.
Even when they repel you, even when they mistreat you, there is a covenant in what we are doing. May God be with you every time.
Wacha Bwana awe nanyi kila wakati.
Take of this cup.
Chukua kombe hiki, hii ni damu yangu
This is my blood that was shed for your remissions.
ilimwagwa kwa ajili ya kusafishwa kwenu, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I give you the authority to take it.
Nawapa mamlaka kuchukua kukunywa.
Father, in Jesus' name,
Baba, kwa jina la Yesu
we thank you for this sufficient grace
tunakushukuru kwa neema hii toshayo
that picked some of us when we were nothing
ambayo ilichukua wengine mahali ambapo hatukuwa kitu,
because of the covenant that you made.
kwa sababu ya agano ambayo ulifanya.
We thank you for what you prepared for us in advance.
Tunakushukuru kwa kile ambacho uliandaa mbele, Bwana, meza ya Bwana.
The Lord's table. We have shared it after understanding that which you taught us.
Tumeshiriki baada ya kuelewa kile ambacho unatufunza.
Go deeper into our lives.
Ingia ndani maishani mwetu,
Remove the unnecessary things.
ondoa vyote visivyohitajika,
Remove those which you don't need in our lives.
ondoa vyote ambavyo huvihitaji maishani mwetu.
I thank you for everyone you gave me,
Na asante kwa kila mmoja ambao ulinipa, ili nipate kuwa waangalifu,
that I may watch over, that I may teach the word to,
ili nipate kuwafunza neno,
that I may rub my spiritual shoulders with
ili nipate kuzidi kukua nao kila wakati.
the ushers, the praise and worship, people who pray for the ministry, the givers in this ministry.
Mashemasi, waimbaji, watu ambao wanaombea huduma, wanaotoa katika huduma hii, wakati wa kukumbuka, wakumbuke pia wao, kwa jina la Yesu.
As we remember you, remember them also, In Jesus' name. We thank you, Holy Spirit.
Tukushukuru Roho Mtakatifu kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Tell your neighbor you are healed.
Ambia jirani yako umeponywa.
Tell your neighbor you are healed.
Ambia jirani yako umeponywa.
You are healed.
Umeponywa.
Our children, let me see you.
Watoto wetu, wacha niwaone.
Let me see you.
Wacha niwaone.
Let me see your hands. Where are they? Where are they? You know how in God's kingdom it is served.
Mnajua jinsi ambavyo kwa ufalme wa Mungu unafanywa.
Listen here, children.
Sikizeni watoto,
The sweetest is served last.
tamu zaidi inapewa mwisho.
Okay?
Sawa?
Shalinet. The sweetest is served last.
Tamu huwa inapeanwa mwisho.
So next week, I will grace our children,
Juma ijayo nitawapa neema watoto wetu
and we shall share into this with understanding enough for our age.
na tutashiriki juu kuelewa zaidi kwa umri wetu.